What's up, what's up, my people? It's your boy here again, here Steve, together with Annita here. She's very beautiful, beautiful as you can see here. So maybe hata before tuendelee, maybe anaweza wagotea alafu ambia vile yako.
Hello guys, niko sawa, niko fine. Yeah, nashukuru Mungu. And na nawapenda sana. That's why unaona bado like okay, mi napenda kila msee. Napenda socialize sana na ndo maana hadi kila time unaona like siwezi achana na Baddi ama Shanice juu tushakuwa mabeshte.
Yeah. So nikakuuliza mbona umeamua kunitafuta?
Ah, yeah.
You know the reason, si ndio? So guys, this lady here, as you can see, ni amenitafuta actually, she called me very early in the morning akaniambia niaje, if possible kama naweza nikafika tukapatana na yeye and then nilikuwa na Shan, so nikakuwa like nikamuuliza reason ya kupatana, akaniambia tukuje tu atuambie. So though haijanibamba vile, that's why nimeamua kidogo hata nifanye video na yeye nikijaribu kuwa address ndo at least unajua kuna watu wenye kuja pale kwa comment section akisema huu kuna hivi kulienda hivi na hivi na hivi na hivi. So guys, whatever we're going to talk about here, maybe in the comment section you can just leave your opinion there and we will appreciate you so much guys for your support, eh? So guys, msichana ameniambia ni aje, actually mimi na Shan tumepata na msichana, kumbe alikuwa anataka niaje nirudia na Shan juu yani yeye ameonelea tu ni poa like tuna match na Shan, unaona mbona like hiyo idea ikakujia na ukaamua hivyo?
Yeah, mi nimeonelea like, mi nimeonelea tu ni poa, si eti nilikuwa na insist ama ni force kitu like mrudiane.
Yeah.
But mi nilikuwa nadhani mkirudiana itakuwa fine. Like nyi watu unaona mnaweza make.
Okay, hiyo ni maoni yako that turudiana, si ndio? Do you know that there are the consequences?
Of course najua.
What if
That's why si insist na si force.
yeah.
Yeah, so mi nini nikikaa nilikuwa nataka mniambie kama inaweza make.
Yeah. Okay.
Na mkasema haiwezi.
Okay. Me for me haiwezi, na pia amesema haiwezi. But kuna kitu moja inafaa ujue that mimi na Shan tukarudiana juu yako, maybe to convince then tukubaliane. Maybe inaweza fikia mahali upate mimi na Shan tukuje tukosane, unaona? Maybe Shan amess up na mimi ama mimi nimess up naye, si ndio? Unaona? Then do you know that you'll be the first person to be blamed for?
To be blamed, I know.
Do you know that?
Yeah, so that's why siwezi force. Na ndio maana nimesikiza chenye mmesema na si unaona tu umekubali.
Yeah. Usiwahi, yeah. Yeah. Yeah.
That is hadi si mi peke yangu. Hadi mi nimekuwa nikiona watu wakicomment kwa video zenu.
Yeah.
Yeah, so mi nikasema acha mi nijilete face to face.
Yeah, so nataka uiache hivi, yeah? Mimi mwenyewe, mimi ni mtu mzima, I'm an adult, si ndio? Still Shanice, she is an adult, si ndio? So I think we can try, tunaweza kaa chini, tuna whether tunaweza rudiana ama inaweza work out for us, unaona? But not somebody else from outside ati akuja tuanze niaje, aanze kutu convince, unaona?
Yeah. By the way, nakupata, nakupata.
Itakuwa noma sana, unaona? Yeah. So mimi chenye naweza kuadvise ni hivi, yeah? Kama unataka maybe uko na reunite watu, the best thing that you can do, maybe uanzishe a reunion show, unaona? Unaona? Like uko maybe unaingia kwa streets, unaona? Like una reunite watu, unaona? Kitu kaa hiyo inaweza work for you, know, unaona, like unataka kujipatia kazi, maybe uko na passion nayo,
Okay, si eti nilikuwa nataka kujipatia kazi but unaniget vibaya.
kazi. Yeah.
Like mi nimekuja kuwaona.
Yeah.
I was just nilikuuliza tu, like si eti nilikuwa nataka mrudiane ama nilikuwa na force ama nilikuwa na insist.
Yeah. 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 So from my past experience, ni kurudiana na kwa ngori. Kurudiana na ex wako, hiyo inakuwa blunder.
Yeah. Yeah.
Unajua kwa nini? The moment mmekuja mmekosana kidogo, mnaanza kufikiria zile vitu maybe ashakufanyia, unaona?
Vitu alifanya before, yeah.
Like me for me, na mimi si ati na blame Shan. Unaona? Juu me already nishamsamea and now we good friends, unaona? Me sasa nikarudi na Shan. The moment tu atanikosea hivi, eh? Obvious kuna vile nitajipata tu nishaanza kumleta juu. Juu ile story unajua, I think you all know that story vile ilikuwa, si ndio?
Yeah.
Mi hadi maybe tunaweza fikisha mahali mwambie aje, maybe do zangu, unaona? Anirudishie the properties, unaona? So me niliona the best thing that I can do just nikae tu single. Na ile siku tu na feel like now I can maybe engage in a relationship with somebody, yeah? Mi mwenyewe nitajiamulia, wacha ni now maybe I get out to the streets and then maybe look for somebody. No, wasichana ni wengi, unacheki?
Oh, wasichana ni wengi.
Beautiful ladies here outside.
Na mimi vile najitambua, si eti sasa sinanga mistari ya kujieleza maneno, unacheki? Yeah, so hiyo time ikifika tu, I just get out and look for somebody. Yeah, yeah.
Yeah, sure. Okay, sawa.
So unajua obvious watu kwa but then niliona kwa comment section, was it last week, watu wakijaribu kusema simurudiane Shan na Baddi Steve mnakaa poa, unaona?
Nimekusikia.
Mnakaa poa, unacheki? Yeah?
Yeah.
Yeah, unajua baby,
Lakini bado si eti si kama watu.
Unajua kuna hii life ya social, yeah.
Usituchukulie vibaya, like unaona watu wanajaribu kuangalia venye mmekuwa mkikaa.
Yeah, yeah.
As in hizo hiyo nini life yenu, hizo maprank mnafanya.
Yeah, yeah.
Yeah, so unajua kuna kitu unaweza fanya hata kama umeachana na msee.
Yeah, yeah.
Kuna video utafanya hadi kuna venye ita change watu mind. So usituchukulie vibaya the moment tunafikiria hivyo.
But unajua, yeah, but unajua kuna ile life ya social media na kuna ile real life, unacheki?
Naelewa.
Yeah, so kwa social media wanga tunafanya pranks, unaona? So unacheki? But kwa ground, yeah, mimi na Shan different manze.
Vitu ni different.
Huyu ni best yangu, mimi nachukua kama best yangu, unacheki?
Yeah.
Shan namchukua kama best yangu, unacheki? Na yeye anachukua kama best yake, unaona? Like tuna acting kama sisters, unaona? But nothing beyond that, unaona?
Yeah, nakupata.
So guys, me and Shan, like, hakuna kitu tunaendeleza, we are just friends, that's all, nothing else. So guys, just keep on supporting us, guys. I will appreciate so much. Now we are road to 10,000 subscribers. Kindly subscribe, keep on supporting, and God will obvious bless you. See you next time.